Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na huyu jamaa ambaye anafahamika kwa jina la Chuma cha Chuma. Bwana huyu Chuma ni kwamba alipata umaarufu mkubwa sana pale ambapo nadhani utakuwa unakumbuka kuna kipindi ambacho Aristote alikuwepo katika ugomvi na Wema Sepetu. Umeona? Aristote bwana alikuwa na ugomvi fulani hivi na Wema Sepetu, na sababu kubwa ni kwamba by the time ni kwamba Aristote alikuwa ni chawa wa Irene Uwoya. Na Irene Uwoya alikuwa ndo kipindi chake kile ambacho anakula bata mfululizo na anafanya purchase, yani ananunua mandinga ya bei ghali yani. Kuna kipindi ambacho Irene Uwoya alinuaga Range Rover mbili kwa mpigo, na Aristote alilisherehesha sana hilo swala akiwa anaziita Range. Nadhani utakuwa unakumbuka kipindi kile wakati hizo stories zilikuwa zina trend sana hapa mitandaoni na katika page mbalimbali huko Instagram. Sasa kile ndo kilikuwa kipindi ambacho Aristote alikuwa anataka kuishusha ile nyota ya Wema na kumpandisha Irene Uwoya. Kwa sababu gani? Ni kwamba Aristote alikuwa anamsema vibaya Wema Sepetu na kumsifu Irene Uwoya, na alikuwa anamsema vibaya Wema kwenye upande wa financial situation, yani kwenye upande wa kipato. Aristote alikuwa anasema kwamba Wema hana pesa, na sasa hivi Tanzanian Sweetheart superstar namba moja wa kike Tanzania, kwa sababu inafahamika kwamba kwa muda mrefu sana Wema alikuwa ameshika hiyo title. Ni kwamba Aristote akawa kama vile amepindua meza siku hiyo, akasema kwamba ni Irene Uwoya na sio Wema tena. Wema amefulia, Wema hata gari hana, na akawa anamsifia huku, akawa anamsifia Irene Uwoya kwamba amenunua Range. Unaona bwana? Kwa hiyo pale ikaibukaga mzozo mzito na ikapelekea Watanzania wengi sana wakaanza kumwandama Aristote kumsema vibaya kutokana na kwamba alikuwa amempondea kipenzi cha Watanzania, Tanzanian sweetheart ambaye ni Wema Sepetu. Kwa hiyo Aristote watu walimwandama sana mpaka akaomba radhi. Umeona? Sasa by the time ambapo watu wanamwandama Aristote kuhusiana na kumsema Wema kwamba hana gari, watu wakaanza mpaka kuchanga pesa ili Wema apate gari. Umeona? Na katika ile michango ndipo hapo huyu Chuma cha Chuma akaibuka akaonyesha madolari yake, akasema kwamba yeye atatuma kwa ajili ya Wema anunuliwe gari. Sasa kutokana na kale kwa umaarufu ambacho huyu jamaa alikapata, ndipo hapo sasa baada ya miezi kadhaa tukaona mwamba kwa kuna hizi video ambazo zilikuwa zimevuja connection zikiwa zinamuonyesha huyu Chuma cha Chuma akiwa anafanya mambo ya faragha na GIGY Money, na Mange Kimambi ndo alivujisha hizo video. Lakini pia kulikuwa kuna video nyingine ambazo zilikuwa zinamuonyesha huyo huyo Chuma cha Chuma akiwa anafanya mambo mengine ya faragha na Amber Lulu. Kwa hiyo jamaa alipata umaarufu zaidi sasa baada ya hizo connection kuvuja huko kwa Mange Kimambi, zikiwa zinamuonyesha akiwa anafanya hayo mambo na hao wadada wawili ambao ni marafiki na wote ni macelebrity katika tasnia hii ya muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania. Kwa hiyo umaarufu aliopata jamaa tulikuwa tunamuona sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini hivi karibuni tena amekuja kuzungumziwa kutokana na suala la yeye kuwa ni mhamiaji haramu hapa Tanzania. Huyu jamaa sio Mtanzania, ni Mnyarwanda nadhani kama sikosei. Sasa huyu jamaa yeye inasemekana kwamba alikuwa anaishi hapa Tanzania, anaishi hapa Tanzania bila kibali. Umeona? Kwa hiyo sasa wadau nadhani wameshamchoma, amekamatwa. Na tokea alivyokamatwa hatukumsikia tena, ila leo ndio hukumu yake imetoka. Kwa hiyo wameanza tena kumzungumzia upya na amekuwa na trend huko mitandaoni kuhusiana na hukumu ambayo amepewa hapa hapa Tanzania. So habari kamili inazungumza kwamba Chuma cha Chuma amehukumiwa miaka 3 jela. Huyu jamaa Chuma cha Chuma amehukumiwa miaka 3 jela. Na alikuwa na vidredi fulani hivi amenyoa, wamemnyoa dongo. Na afya yake inaonekana kidogo imedeteriorate, yani imeyumba kwa namna moja au nyingine. Sasa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imemhukumu raia wa Burundi. Huyu jamaa kumbe ni Mrundi bwana. Kwa hiyo ndio hivyo, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imemhukumu raia wa Burundi Fernand Ndikuriyo mwenye umri wa miaka 27 maarufu kama Chuma cha Chuma kutumikia kifungo cha miaka 3 jela na kulipa faini ya shilingi 500,000 baada ya kupatikana na hatia ya kuwepo nchini Tanzania bila ya kuwa na kibali. Chuma cha Chuma ambaye ni msanii wa mziki na mkazi wa Mbezi Luis anadaiwa kutenda kosa lake hilo Septemba 18 mwaka 2024. Eneo la Las Vegas Casino Upanga wilayani Ilala.
Uamuzi huo umetolewa leo siku ya Jumatano Februari 5 mwaka 2025 na hakimu mkazi mkuu Yusto Ruboroga baada ya upande wa mashtaka kuthibitisha shtaka hilo dhidi ya mshtakiwa huyo. Hakimu Ruboroga anasema kwamba mshtakiwa ni mkosaji wa mara ya pili na kwamba anahitaji kupewa adhabu kali ili iwe fundisho kwake na kwa watu wengine. Mambo hayo. Kwa hiyo Mwananchi ndiyo wametoa hiyo habari rasmi kwamba huyu jamaa anayefahamika kwa hilo jina la Chuma cha Chuma tayari ameishahukumiwa miaka 3 jela na faini ya 500,000 juu kwa kuishi Tanzania bila kuwa na kibali. Umeona bwana. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya habari ambazo kiukweli zimemake headline. Na wadau wengi sana wameshangaa kusikia hivyo kwa sababu ni moja kati ya watu ambao walikuwa na umaarufu mkubwa tu. Yani mtu anaishi bila kibali alafu anatafuta na umaarufu juu, jambo ambalo linakuwa ni rahisi sana watu kumfuatilia na kugundua kwamba kumbe kibali hana na kumchukulia hatua za kisheria. Na inasemekana kwamba hii sio mara ya kwanza, wanasema kwamba amefanya hilo kosa kwa mara ya pili na ndio maana amepewa adhabu hiyo kali ya miaka 5 kusota jela. So huyu hapa anaitwa Raji Mkwama amekuja hapa ameweka maoni yake kuhusiana na hicho kitu ambacho kimemkuta huyu jamaa. Ameandika kwamba bwana, muwe mnamheshimu Mungu, hizi ndizo laana sasa za ule ujinga aliofanya na kuposti mtandaoni. Kwa sababu bwana 500,000 au kwa mtu ameuliza, kwa sababu kwamba bwana, kosa lililopo ni kumtia vidole GIGY Money, na hilo ndio kosa lililompeleka jela, hizi zingine ni vitu tu vya kuziba macho. Kwa mtu kwamba bwana, huyu ndio yule mshikaji wa GIGY au sio? Kwa mtu ameuliza. Kwa mtu amecheka sana hapa kwa sababu bwana akakutani sasa na wagonga vyuma huko, ehe, mbele kwa mbele, hata kifungo bado ameshakonda, amekuwa kama Divoice. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba huyu jamaa amekonda, alikuwa hata kufungwa ilikuwa bado. Kwa sababu sema GIGY bwana, ukiwa na hela tu unakula. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu sababu bwana dahe bwana, hii adhabu ni kali sana. Mzungu akiishi hapa bila kibali huwezi kumfanyia hivyo. Na sisi pia Watanzania tunaendaga nchi za wenzetu. Kuna Watanzania huko tena wengi sana huko Burundi na hawana vibali. Kuna mtu ameandika hivyo. So it is what it is, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.
Mbona umepost sijui wewe niliongea na Chuma sio nilipeleka Marekani. Wewe mbona umepeleka Marekani na mzungu? Kwa nini sitaki kwenda Marekani? Wewe uone kama pambe. Kama watumia wewe urefu wa kamba yake. Twende Marekani, tukutane Marekani. Kwani shida nini Marekani kwenu? Unataka mimi niende? Si nguvu yangu, nguvu ya chuma kwa chuma. Na wewe toa cheche leo, leo toa cheche. Ungekuwa na video mpya ungeni surprise wewe hiyo hiyo. Ah. Kila mtu anaujua huo, tafuta mwingine. Shauchubua mweupe huku.